Ukipita kwenye peji ya Instagram ya Mange Kimambi sasa hivi utaona ameweka picha ya Hamisa Mobetto akiwa na Kevin Sowax, then akaandika unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, si ndio? So maswali yamekuwa mengi sana, ni kitu gani ambacho kinaendelea, what's going on bwana, kati ya Hamisa Mobetto na Kevin Sowax, wawili hawa ambao wana upendo wa dhati sana, upendo wao ni mkubwa kinoma noma, si ndio? So hiko kitu na maswali ya watu wengi yamenifanya nirudi kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. So mimi na wewe hapa tutaangalia na kuona reaction za Hamisa Mobetto na Kevin Sowax kwenye posti ambazo wanaziposti wote kwa pamoja, lakini pia tutaangalia sasa hivi kule kupostiana ambako kulikuwepo sasa hivi kupo au ni kitu gani ambacho kinaendelea, si ndio? Tukipita kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto tunaona mara ya mwisho Hamisa Mobetto kumposti Kevin Sowax ilikuwa ni Septemba 3 na leo tupo Disemba 7, si ndio? So hii ilikuwa ni Septemba 3 na hapa katikati tuliona picha nyingi sana za Hamisa Mobetto and of course Kevin Sowax alikuwa na comment pia hapa katikati kwenye huu mwezi wa 11 tarehe za mwanzoni, si ndio? Ndo tarehe ambazo mchizi alikuwa hapa Bongo kwa ajili ya kuenjoy na kuangalia familia ya Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini ukija huku juu kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto kuanzia Oktoba, of course Oktoba 4, upita kwenye sehemu ya comment, picha ambazo alikuwa anaziposti, hatuzioni tena zile comment za Kevin Sowax kama ambavyo tulizoea kuona Hamisa Mobetto akiposti akifanya vitu kama hivyo kwenye page yake Instagram. Lazima Kevin Sowax atakuja kucomment, si ndio? Lakini tukija mpaka juu kabisa, hii ilikuwa ni Novemba 22 of course. Ukija kwenye sehemu comment kuangalia kama kuna comment ya Kevin Sowax kama kawaida hatuioni, lakini ukija huko juu kabisa, hizi nazizungumzia posti za sasa hivi kabisa, siku tatu zilizopita, picha ambazo zinamuonesha Hamisa Mobetto akiwa vizuri kabisa na hii fashion ambayo ameivaa. Nafahamu Hamisa Mobetto ni mtu wa kupendeza always, lakini tukija kwenye sehemu ya comment hatuoni zile comment za Kevin Sowax kama ambavyo tulizoea kuona akicomment pale ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anaweka picha au anaweka video, si ndio? So ni swali pia ambalo nimejiuliza, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto, cause tumezoea kuiona hiyo hali kwao, yani ile back to back kupeana comment na vitu kama hivyo, kupostiana. So kwenye page ya Mange Kimambi aliandika hivi na kuweka hii picha: maswali yamekuwa mengi juu ya kinachoendelea kati ya Hamisa na Kevin, haya njoo kwenye app kupata majibu yote. So huko kwenye app inaonekana labda kuna ukweli ambao ameuweka na watu walitaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, atusanue, si ndio? Lakini watu wengi wamejiuliza kuna sababu labda ambazo zinaweza kupelekea hawa watu kutoongea au kutowasiliana sasa hivi, na watu wana guess maybe kuna ubizi ambao unaendelea, cause nafahamu Hamisa Mobetto yuko na kazi zake, lakini pia Kevin Sowax yupo na kazi zake. Labda kuna ubizi ambao unaendelea kati ya hawa watu wawili, namzungumzia Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto. That's why hawachekiani sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wala kupostiana. Lakini watu wamehusisha na lile tukio la Harmonize kukaa karibu sana na Hamisa Mobetto, kusema kwamba anampenda na vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba labda Kevin Sowax alichukia, ndio maana sasa hivi hatuoni ukaribu wao kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzoni. Unafahamu hawa watu bwana walikuwa wanapendana sana, sio walikuwa, maybe wanaendelea kupendana cause I don't know, na sina uhakika kwamba hawa watu hawako pamoja. Ndio maana nimesema labda ubize ndo ambao umewatenganisha na sasa hivi hawapo karibu kama ambavyo tuliona, si ndio? So nataka tupite kwenye page ya Kevin Sowax pia tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye page yake Instagram, anaposti au ni nini ambacho kinaendelea kwake. Of course ukija kuangalia yeye mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni Novemba 29 na of course ni masaa 20 yaliyopita, sio Novemba tena. Na kwenye page yake ya Instagram alikuja kuweka biashara zake huku, na kwenye sehemu ya comment hatujaona comment ya Hamisa Mobetto kama ambavyo tulizoea pia kwa upande wake. Sasa kwenye comment wabongo alikuja huku, huyu kama huyu alikuja kuandika, ila wabongo sijui mna dunia yenu, maana Mmeshashindikana nini? Shem darling, shem letu pambe, si ndio? Shemeji wa Tanzania tuna mashaka bado mnapendana dada yetu. Mbona siku hizi comment na like zimepungua? Mimi naomba mtujuze mapema tujue tunaendelea kukufollow au mbwai mbwai. Sasa shemeji, mbona umepoa sana siku hizi, haumpost dada yetu wala haucomment kama zamani. Wewe tunakuunfollow siku sio nyingi, uendelee kuposti wachina wako. Shem nikopeshe 100,000 au wengine walikuwa wanaleta utani, si ndio? So watu wanauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, cause hatuoni zile moment kama ambazo tulizoea kuwaona hawa watu wawili wakipostiana na wakiwa pamoja na vitu kama hivyo, si ndio? So maswali yamekuwa ni mengi sana kati ya hawa watu wawili, lakini Hamisa Mobetto anaonekana bado na furaha, anaonekana yupo vizuri na sasa hivi yupo Nigeria. Siku tatu zilizopita location ilikuwa anasoma Nigeria, and of course bado anaendelea kushine na masuala yake ya fashion. Unafahamu linapokuja swala la fashion bwana, Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wanazingatia sana, na akiamua kutupia na kudrive anapendeza kinoma noma, kama unavyoona hapo muonekano wake ulivyokuwa sweet na ulivyokuwa mzuri kabisa. Lakini swali kubwa ni kuhusiana na Kevin Sowax,
Gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, na tulishazoea kumwita yule mchizi Kevin Sowax ni shem wa taifa. So labda tusubirie majibu kutoka kwa Hamisa Mobetto, cause yeye mwenyewe hajafunguka ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na huyo mpenzi wake. Watu wanasema kwamba sasa hivi ukaribu umepungua na inawezekana wakawa hawapo tena kwa pamoja kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Hatuoni ule ukaribu ambao tulikuwa tumeuzoea hapo awali, kupostiana, kulike, yale macomment yamepungua, na ukipita kwenye peji ya Kevin Sowax utaona wabongo sasa hivi wameanza kushout, yani ni kitu gani ambacho kinaendelea, wanataka majibu, wajue kama anaendelea kuwa shame au ni kitu gani ambacho kinaendelea. So tusikilizie majibu kutoka kwa Hamisa Mobetto au tusikilizie kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Wewe unadhani hawa watu wapo kwa pamoja au kutokana na ubize ambao upo sasa hivi, huyu mmoja anafanya kazi na mwingine anafanya kazi, au kuna vitu ambavyo havipo sawa? Unaweza kuandikia hapo kwenye sema comment. Make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusali hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Post ilikuwa ni Novemba 29 na of course ni masaa 20 yaliyopita, sio Novemba tena. Na kwenye page yake ya Instagram alikuja kuweka biashara zake huku, na kwenye sehemu ya comment hatujaona comment ya Hamisa Mobetto kama ambavyo tulizoea pia kwa upande wake. Sasa kwenye comment wabongo alikuja huku, huyu kama huyu alikuja kuandika, ila wabongo sijui mna dunia yenu, maana mmeshashindikana nini? Shem darling, shem letu pambe, si ndio? Shemeji wa Tanzania tuna mashaka bado mnapendana dada yetu. Mbona siku hizi comment na like zimepungua? Mimi naomba mtujuze mapema tujue tunaendelea kukufollow au mbwai mbwai. Sasa shemeji.